E bana, mambo vipi? And of course uko poa sana. Mimi naitwa Heseny Max and welcome kwenye Movies Details ndani ya YEMCO TV. Hii ndio sehemu pekee unaweza kupata habari zinazohusu waigizaji wa filamu, wao, macameraman, story writers, ma producers, wote wanaodili na masuala ya filamu. Habari zao zote unazipata hapa. So kuna story ambazo huenda ukawa uzifahamu kuhusiana na maisha yao mengine nje ya kazi zao. Ni hapa ambapo unaweza ukazipata. Lakini pia kwenye Hot Scene leo tuko na movie inaitwa Mapepo ya Jangwani. E bana, ni bonge moja la movie. So tutakuja kuiangalia baadaye na tutaizungumzia pia. So niko na mgeni mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya filamu. Nikasema so kesi nimlete tupige naye story, tumfahamu maisha yake na vitu kama hivyo. So endelea kuwa na mimi. Okay, kama nilivyokuambia mwanzo kabisa, leo niko na mgeni mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya filamu. Nikasema so mbaya nije naye tupige naye story, tumfahamu zaidi upande wake wa pili, maisha yake nje ya filamu na maisha yake ndani ya filamu. Huyu hapa. Bro, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona leo.
Ya, mimi mwenyewe nimefurahi kuwepo mahali hapa.
Okay, tutaka tufahamu vitu vingi sana kutoka kwako. First of all, tutaka tufahamu kwamba wewe ulijigundua lini kuwa una kipaji cha uigizaji?
Mimi kujitambua kuwa nina kipaji cha uigizaji ni toka nikiwa mdogo. Unajua mimi ni Mkristo. So mamangu amekulia sana kwenye masuala ya dini. Kwa hiyo nimeanza kugundua toka nikiwa niko mdogo naenda kanisani. Kwa hiyo walikuwa wananitumia sana kwenye zile nyimbo za kanisa zile. Ya wanavyoimba kwaya nini. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naonesha vitendo toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo kipaji changu kimezaliwa toka nikiwa mdogo, yani nimezaliwa nacho.
Okay, nataka nifahamu kwamba wewe umetokea kwenye familia ya namna gani?
Mimi nimetokea kwenye familia ya kawaida tu, ya maisha ya kawaida, lakini ni familia ambayo ina hofu ya Mungu pia, na ni familia ambayo ina vipaji. Kuanzia wazazi wangu hadi mimi pia, na ndio maana nimeongea awali kuwa kipaji changu nimezaliwa nacho.
Kwa mfano, natokea mtu anakuambia kwamba hauigizi kwa kiwango, wewe sio mwigizaji mzuri. Hii inakukata kwa namna gani?
Binafsi hainikati kwa sababu ninajua nini ninachokifanya na ninajua nini ninachokitoa. Kwa hiyo haiwezi kanikata kwa sababu sio kila mtu atakusifia. Hakuna binadamu aliyekamilika. Lakini pia comment kama hizo ni nzuri kwa sababu zinakufanya ubadilike kutoka na kiwango chako au daraja lako ulilonalo kuweza kwenda kiwango kingine. Kwa hiyo watu kama hao ndo wazuri zaidi kuliko wanaonisifia.
Kuna waigizaji wengi kwenye industry ya filamu. Wa kiume wako wengi, wa kike wapo wengi. Wewe kama wewe unajitofautisha vipi na waigizaji wengine?
Utofauti wa mimi na waigizaji wengine ninahisi kuanzia muonekano, lakini pia performance, na nafahamu kuwa nina kitu changu cha peke yangu ambacho hakuna mwingine ambaye anacho. Na kama ulivyoweza kuona baadhi ya kazi nilizoweza kufanya, utaona tu kabisa nina vitu ambavyo vya kushtusha, ni vya kushangaza ambavyo kuna mtu mwingine hawezi akafanya. Basi akitokea huyo ni ana maajabu kama ya kwangu, kwa sababu mimi na maajabu.
Okay, tulikuona kwenye mashindano ya TMT mwaka 2015. Tuliweza kukuona pale. Mashindano ya TMT yalikuwa kwenye ramani gani kwenye career yako ya uigizaji?
Mashindano ya TMT ni muda mrefu sana, lakini yalinitengeneza. Yalinitengeneza kwa sababu nilikutana na watu wengine ambao wanafanya maisha au kitu ninachokifanya mimi. Kwa hiyo tulikuwa kama watu 2000, 3000 huko. Kwa hiyo yalinipa challenge of course kuwa inabidi nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo yalinikuza, natamani yangekuwa yanaendelea ili mradi wasanii tuendelee kuonesha uwezo wetu. Na nilionyesha uwezo wangu, nadhani majaji waliona nilichokifanya.
Tukizungumzia issue zako nzima za uigizaji, wewe ni mwigizaji ambaye unaigiza vitu vigumu sana. Kitu gani ambacho kinakupelekea wewe kuigiza vitu kama hivi vigumu na sio vyepesi vyepesi ambavyo tumevizoea kama mapenzi na vitu kama hivyo?
Nadhani nilikwambia mimi niko tofauti. Ili unijue Modo ni mtu aina gani, utaniona kwenye sini ngumu. Ndo sini zangu, kwa sababu ninaamini kufanya vitu vigumu Ndio vitu ambavyo wanapenda watu kuona, vitu vigumu. Hivi vitu vyepesi labda mapenzi, hakuna asiyejua mapenzi. Sini zile za kawaida tu, mpo kwenye gari mnaongea, hakuna asiyeweza. Kwa hiyo mimi napenda sini ngumu sana kwa sababu wataoweza ni wachache. Na kama hawapo basi utanikuta ninaweza mwenyewe kwa sababu ni vitu vyangu. Mara nyingi napenda kujifunza kwa wenzetu. Kwa wenzetu wanafanya vitu vigumu sana. Kwa hiyo sipendi kufanya sini ambazo zimezoeleka au vitu ambavyo vimezoeleka kila mtu anaweza akafanya. Na ndio maana napenda sana kufanya vitu vigumu. Ya, na najisikia raha sana nikifanya vitu vigumu. Yaani naona kweli nimefanya kitu.
Kwa upande wako, kwa experience yako, utofauti wa waigizaji wa mikoani na wa hapa da uko vipi?
Unajua sanaa haina mwisho. Sanaa ni kama anga. Tumeona anga venyewe halina mwisho. Lakini sanaa ya mkoani kiukweli, huko mikoani kuna watu wanafanya sanaa, anafanya sanaa iliyo bora. Yaani sielewi wanasema, kuna msemo wanasema kuna miti mingi hapana wajenzi. Naamini kuwa labda sehemu kama hii Dar es Salaam hapa mjini, ni rahisi sana wasanii kuenda sehemu kutoka kwa sababu wako karibu na dhahabu. Lakini sisi ambao tulikuwa mikoani au ambao wako mikoani wanatamani sana kufika hii sehemu. Kwa hiyo huko mkoani wanafanya vitu kwa ugumu na kwa hasira sana. Na pia watu wa mkoani kiukweli, siongei kwa ubaya, lakini wasanii wa kutoka mikoani ni watu ambao sio wavivu kufanya mazoezi. Ya, hivyo kwa hiyo ninaamini sana kwenye kujituma. Ya, sisi tunajituma sana watu wa mkoani.
Mimi ni mmoja kati ya mashabiki zako, nafuatilia sana kazi zako. Kwa wewe binafsi yako, tokea umeanza kuigiza filamu, ni filamu ngapi mpaka sasa hivi umeshacheza?
Nimecheza filamu nyingi sana. Lakini changamoto kwa sisi ambao ndo tulikuwa tunaanza kutafuta njia, au unaweza kukuta umefanya kazi isionekane sehemu yoyote. Unaweza ukafanya hata kazi 30, 20, afu hata mwisho wa siku hata watu wasizione, kwa sababu kama nilivyokuambia sanaa ya mkoani ni ngumu sana. Kwa hiyo nimefanya kazi nyingi sana ambazo zimeenda viral na ambazo ni rahisi watu kuziona. Nimefanya short films zisizopungua 8 au 10. Lakini filamu nzima nimefanya filamu zisizopungua 3. Na saizi niko kwenye series ambayo niko na shoot mpaka saizi, ndio maana niko hapa Dar es Salaam.
Katika huo mlolongo wa filamu zako zote ambazo ushakufanya, ni filamu gani ambayo wewe unaitazama unasema kweli hii ni filamu ambayo nilitendea haki kwa 100% point?
Filamu zote nilizoweza kuzifanya, nilizoweza kushirikishwa na ambazo nimefanya mimi kama mimi na ambazo sio nisemaje, lakini mimi naona filamu zote ziko bora, lakini Mapepo ya Jangwani ni filamu yangu pendwa sana. Ni short filamu yangu ambayo naipenda sana.
Hapo kwenye Mapepo ya Jangwani tutarudi. Nataka kufahamu, kuna kitu nataka nikuulize kwamba unahisi ni sisi wa Tanzania soko letu la filamu linakwama wapi kuweza kufika kwenye soko la kimataifa? Yaani ni wapi tunakwama? Kwa nini mpaka leo bado filamu zetu hazifiki kwenye top ya engo za kimataifa? Kwa nini?
Mimi naamini kwenye vitu vitatu. Kitu cha kwanza naamini kwenye kuwekeza. Sisi hatuwekezi. Wenzetu wanawekeza, yani production inawekeza kufanya kitu fulani. Yani kama wanaingia kweli kushuti, wanaingia location, wanawekeza kila kitu. Lakini kitu cha pili pia ninaamini kwenye swala la ubunifu. Yani toka tulivyoanza mpaka sasa ukiangalia 80% tunafanya kitu cha aina moja. Huku anaumwa, huku amepona, huku yuko hivi. Kwa hiyo ni story ambazo zinaendana. Lakini kitu cha tatu ninahisi kwenye upande wa sisi wasanii, tumekuwa ni wavivu sana kuonyesha uwezo wetu.
Yaani tunaonyesha uwezo tu wa hali ya kawaida, tofauti na wenzetu. Yaani kweli ukiangalia wenzetu, mtu yuko anashuti ni msanii, na ukimwangalia kabisa msanii the way anavyo perform, unaona kabisa performance yake ni kubwa sana tofauti na sisi tunavyofanya. Wapo wasanii wanaofanya vizuri kwa kwetu hapa Bongo, lakini sio wote. Tofauti na mbele. Mbele asilimia kubwa, 90%, unaona kweli kila msanii amecheza vizuri kwenye pati yake. Kwa hiyo performance yao iko juu sana. Na ndio maana sisi ni mfano wa kuwaiga wao.
Ushakupata changamoto ambazo zikapelekea mpaka ukagive ukasema sasa hapa wachane achane na hii mambo?
Changamoto nimeshaipata zaidi ya mara mbili. Unajua nimeanza kufanya hizi harakati muda mrefu sana. Ni miaka mingi kama nilivyokuambia kwa sanaa au kipaji changu nimeanza kutambua toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo tumehangaika, na ulivyoniuliza kuhusu Lito, Lito alikuwa ndo mtu ambaye tumeanza naye hatua. Na wengine wote, sio Lito tu, kuna kina Beno, kina nani, watu kibao. So tumeanza nao kwenye hizi harakati. Lakini kafikia stage si unaona ile unaamini kuwa kesho ndo natoboa, alafu inakuwa sio hivyo. Unakuta mwisho wa siku mmeshuti kazi kubwa sana, unaona kazi kabisa kuna sehemu inaenda alafu haiendi, maybe mashine sijui imezingua, kazi imepotea. Kwa hiyo unajikuta umepoteza muda mwingi sana kwenye swala la kipaji chako, alafu maisha yanaenda. Una familia, kwa mfano mimi ni mtoto wa kwanza kwetu. So unaona, ngoja niweke pembeni kwanza ili swala la kipaji changu, niendelee na vitu vingine ili niweze kuilisha familia na mimi niweze kuvaa pamoja na kula na mahitaji mengine. Kwa hiyo nime give up sana kwenye swala la kile kitu ninachotegemea kuwa naenda alafu siendi. Lakini kitu kingine kilichonifanya niweze ku give up ni vile unajua ile mama, mimi naishi na mama tu kwa sasa. So imefikia stage alikuwa anaona kabisa bwana, wewe kila siku unaenda location, kila siku unasema tumeshoot, kila siku mwaka huu, mwakani hivyo hivyo. Sasa mbona sioni kazi zako kwenye TV? Umeona? Unajiona sasa huko mkoani, yani unafanyaje? Umeona, na mkoani sisi hatunaga TV mpaka tufanye kazi iliyo bora ije mjini ndo itoke. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinifanya pia ni give up, kuona inafikia stage kama mama anaona anapoteza muda mrefu sana kwenye vitu ambacho hakiwezi kunisaidia. Lakini nashukuru pia yeye mwenyewe amekuwa ni mtu tena wa kunisimamia kwenye hiki kitu ambacho nakipenda, na nikaamua kuachana na kila kitu kuja kusimama kwenye misingi na kuishi ndani ya ndoto zangu. Kwa maana aliniambia nenda kapambane, wewe ni kizazi cha jasho. Kwa mpaka hapa nimefika, niko napambana, naamini mimi ni kizazi cha jasho, ikiwa na maana kuwa nimetoka kwenye kizazi ambacho cha maisha ya kawaida. Kwa hiyo mimi ni kizazi cha jasho. Na wale wasanii wengine wote ambao tuko mkoani au hapa jijini Dar es Salaam ambao wanatokea kwenye familia duni, waamini wao ni kizazi cha jasho, inabidi sasa wasimame waweze kuonesha uwezo wao, kwa sababu ili waoneshe uwezo wao na waweze kufika kwenye malengo ni lazima kwanza watoe jasho. Kwa hiyo ndo maana ya kizazi cha jasho. Kwa hiyo bi mkubwa aliniambia mimi ni kizazi cha jasho. Kwa hiyo alinipa nguvu tena ya kurudi, na ndo maana umeniona nimerudi tena kwenye game.
Uwezo wako wewe wa kuigiza sini ngumu unaonyesha zaidi kwamba unaweza pia ukamgundua msanii mzuri na ukagundua msanii sio msanii mzuri. Msanii mzuri unamgundua vipi kwamba huyu ni mwigizaji mzuri?
Mwigizaji mzuri na namgundua kwa vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza tunaongea sana sana kwenye stage play, tunaongea kitu fulani kuwa unapokuwa unacheza scene, ni lazima kwanza uone, lakini ukishaona kitu kinachofuata unapokea, ukishapokea kitu kinachofuata cha tatu unatoa. Kwa hiyo unamgundua msanii mzuri the way anavyokuwa anacheza scene yake au anavyo perform, anavyoona, lakini kitu cha pili kile alichokiona ana feel nini, amekipokeaje. Kwa mfano maybe amemwona mpenzi wake ambaye hajakutana naye miaka 6 na alikuwa anampenda, labda kuna maisha aliyowafanya wawe tofauti, kwa mara ya kwanza amemuona, je, anampokeaje? Ana feel nini sasa alivyomuona? Na akishampokea the way alivyomuona anatoaje? Kwa hiyo lazima akiona, akishamuona kuwa ndo yule, anakumbuka kuwa ni mtu ambaye nimeishi naye miaka 2 3, tuliachana kwa kitu fulani.
Anatoaje ile sura yake. Kwa hiyo reaction yake ya uso katika hivyo vitu vitatu akivifanya kwa pamoja, naamini ni msanii mzuri. At least hata akifanya viwili, naamini huyu ni msanii mzuri, anahitaji kuongeza baadhi ya vitu ili awe bora zaidi. Yeah.
Okay, nimeona filamu yako, short film ya Mapepo ya Jangwani. Bonge moja la short film, kwanza congratulations kwako. Naweza nikasema. Ila nilikuwa nataka nifahamu location ilitumika wapi? Location ilikuwa ni wapi? Story ilikuwa ni ya nani? Siku ambayo wewe unapewa ile story, ulikuwa kwenye moment ipi?
Kiukweli kuna mtu anaitwa Tom Jones. Ya huyu ni director ambaye kachangia pia kwa asilimia kubwa kunitengeneza. Kwa hiyo ndo mwenye story, ndo aliyoshoot, alifanya kila kitu kwenye ile Mapepo ya Jangwani. Na siku ambayo ninapewa character kwa bwana utacheza hivi utakuwa hivi, nilifurahi sana. Nilifurahi kwa sababu niliamini naenda kukutana na kitu ambacho ninakipenda, afu ndo kitu kigumu. Kwa hiyo hata ile scene ulivyoiona nilichokifanya kile ni kitu ambacho yeye hakuamini kama nitafanya vile, kwa sababu alipenda tu nioneshe ile kuku alafu mwisho wa siku niweze kuwapa wale wafuasi wangu, lakini nikamuongezea kwa uwezo nilionao kuweza kuiweka scene ikawa kubwa na ngumu, nikaweza kumfanya vile kuku kama ulivyoona.
Ushawahi kutokea umefanya kazi ya mtu alafu akakimbia labda akupa malipo?
Kwenye swala la malipo siangalii sana, japo ni ya msingi, lakini nakumbuka kuna kazi nilifanya. Ilikuwa ni movie nzima, nilikuwepo na ndugu yangu Salito. Kwa upande wake alikuwa main na mimi kwa upande wangu nilikuwa ni main, kwa sababu yeye alicheza jini humo. Mimi nilicheza mtu wa kawaida tu, nilikuwepo main. Tulifanya hiyo kazi, ilikuwa ni ya mtu. Sitakuja kusahau. Tulivyomaliza mwenye hiyo kazi, yeye alicheza sini kama mbili au tatu, alicheza mganga. Kwa hiyo aliwekeza sana nguvu kwenye sisi kuwakilisha kile kitu. Ilikuwa kazi yake. Kwa hiyo unajua ile unahamu bwana, kazi ikitoka basi hata kwenye kasha pale, si unajua kwenye cover pale mbele nitakuwepo nini, kwa sababu mimi ni main, afu mwanangu Lito amecheza jini, hata litaonekana jini pembeni hivi kwenye cover. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana hata mtaani, kwa sababu alijua nimepotea muda mrefu, tulikuwepo kambi ni zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo siku kazi ikitoka itatoka itakuwa kubwa. Lakini cha ajabu kazi imetoka kwenye cover, kajiweka yule jamaa ambaye amecheza mganga sini mbili zile, ambao ndo kazi yake, kajiweka yeye pamoja na mke wake. Huyo mke wake hajacheza sini hata hii moja. Kwa hiyo alipiga tu picha studio, jamaa kavaa suti nini, kaweka da, iliniuma nani? Yaani iliniuma sana yani. Alafu jamaa akanitumia, bwana mzigo huo umeshatoka. Alafu kuangalia cover nini, sisi wote hatupo. Iliniuma, unajua iliniuma. Sema mwanangu Lito namkubali sana kwa sababu alinipa moyo na ni mtu ambaye namtazama sana, na ni mtu ambaye ananijua vizuri.
Okay, nimeona tuzo, ulipata tuzo. Nataka kufahamu ni tuzo za nini, zilifanyika wapi?
Hizo tuzo zilikuwa zinaitwa First Cup ambazo zilifanyika Burundi, na kuna short film niliifanya ilikuwa inaitwa Kitanzi. Kwa hiyo nilichukua best actor. Ilikuwa ni mwaka 2017.
Vitu vizuri kama hivyo unavyovifanya, tuzo kama hizi unapata. Ikitokea umefanya kazi nzuri, nzuri sana, afu haujapongezwa, huwa inakukata?
Mimi haiwezi kanikata kwa sababu ninaamini kwenye uwezo wangu na naamini ninachokifanya kiko sahihi. Kwa hiyo mpaka kilikuwa kimetoka, basi hata ile crew nzima ambayo ilikuwa imeshirikiana kwenye kile kitu naamini iliona. Usipopongezwa napokea, nikipongezwa napokea pia, kwa sababu wanakuambia shukuru kwa kila jambo.
Ukipewa nafasi ya kuzungumza na serikali kwenye tasnia yako ya filamu, ungependa vitu gani vibadilishwe, vitu gani viongezwe, vitu gani vipunguzwe?
Serikali yetu kwa saizi ninaona kweli imeamua kuwekeza kwenye tasnia yetu ya filamu. Na nilikuwa natamani sana, kwa mfano Nigeria, nadhani umeona Nigeria, serikali ya Nigeria ilivyowekeza sana kwenye masuala ya filamu. Kwa hiyo kitu ambacho napenda serikali iongeze, Iongeze kuwekeza kwa maproducer, lakini pia kuweka tuzo kwenye nchi yetu inaleta chachu kidogo ya kukuza sana sanaa yetu. Ya kitu ambacho ipunguze, hapana. Kwa hiyo alinipa moyo sana na basi tukasahau, lakini mimi huwa sisahau, yeye alisahau ila mimi huwa sisahau kwa sababu ni
Okay, tukiangalia sasa hivi kwenye tasnia ya filamu kuna sura mpya zimeingia ambazo tunawafahamu kwamba sio waigizaji, wametoka kwenye engo nyingine kabisa. Japokuwa kuna waigizaji wakubwa wazuri wenye viwango, unahisi watayarishaji wa filamu wanakwama? Na kama wanakwama ni kwa namna gani? Kuwaweka watu ambao ni maarufu tu mtandaoni, watangazaji, wanamuziki, wao wanakwama na wanaishusha tasnia ya filamu, na kama wanaishusha wanaishusha vipi?
Kwa upande wangu mimi naamini kila producer anakuwa na au director anakuwa ana jicho lake. Kwa hiyo inawezekana labda kamweka huyo msanii kwenye kazi yake, labda kuna kitu amekiona kwa kupitia huyo msanii. Unajua kila binadamu ana kitu. Kwa hiyo inawezekana ni mwingine kazi yake ni uimbaji, ni mwanamuziki wa kuimba, lakini anaweza pia akafiti kwenye uigizaji. Kwa hiyo kama vile mwimbaji anavyoamua kunichukua mimi mwigizaji nikawasilisha kitu fulani kwenye nyimbo yake. Umeona? Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu, japo nakuwa ninaumia napomuona huyo mtu aliyemweka kwenye hiyo story alafu anashindwa kuwasilisha kile kitu, nakuwa ninaumia, naona sasa hapa amefeli. Lakini kuna wengine wasanii wanaimba lakini unakuta kwenye kazi uigizaji wanaonesha vizuri. Kwa hiyo mimi naona iko sawa tu, japo ubaya unakuja akimweka mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo naumia kwa sababu kuna vijana, kuna watu ndo kipawa chao hicho, wana uwezo, hawajapewa nafasi.
Okay, kuna watu wana vipaji vya uigizaji na wapo nyumbani wamekaa tu na vipaji vyao. Una nini cha kumwambia mtu ambaye ana kipaji na amekaa tu nyumbani?
Mimi naamini kuwa wanakuambia asiyefanya kazi na asile. So kama una kipaji na umekaa tu, manake na chenye kipaji kitakaa tu. Naamini kwenye kujituma, kwenye kutafuta, yani kwenye kujitafuta. Lazima ujitafute. Umeshajijua una kipaji, una uwezo wa kitu fulani, lazima ujitafute. Kwa mfano naweza nikamzungumzia comedian ambaye anakuja kasi na yuko vizuri, MC Mboneke, alivyojitafuta, lakini mpaka leo umeona link yake inazidi kupanda, ashuki, kwa sababu aliamua kufanya nini? Kujitafuta. Japo nyuma yake kuna mtu ambaye ndo master plan, ambaye ndo professor, mimi namuita Beno. Umeona? So wale watu ambao wana vipaji wako nyumbani, inabidi wajitafute, wajitume, wasikate tamaa. Japo hata mimi kuna wakati nilirudi nyuma kidogo, lakini nilipoona nachelewa, ngoja niendelee kujitafuta. Kwa hiyo wasikate tamaa, waamini kuwa kuna siku ipo. Mwenyezi Mungu Bwana Mungu wetu sio kipofu, anaona. Kwa hiyo unapojituma, unapohangaika, unapojitafuta, Mungu anaona. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Kwa hiyo wajitafute, wahangaike, ni swala la muda. Ni muda ukifika, basi wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wakati wa binadamu.
Okay, tulikuwa na Modo na tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na career yake ya uigizaji na amezungumza mengi sana. So kama unataka kuamini yale ambayo amezungumza, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Tom Jones Films, zinakuja filamu zote pale ambazo yeye ameshiriki pale ndani. Lakini pia unaweza kumcheki Instagram kwa kuandika iam_modo, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni YEMCO TV, mimi naitwa Heseny Max na kifuatacho ni Hot Scene. Na kwenye Hot Scene leo tuko na movie inaitwa Mapepo ya Jangwani. Bana, ni bonge moja la short film. Tukaicheki alafu tunarudi.
Nadhani umeiona hiyo hot scene. Bonge moja la scene ambayo kiukweli mimi binafsi wakati naangalia nilishtuka. Nikaa najiuliza maswali mengi sana. Nini kilifanyika hapa? Jamaa alikula kuku kweli au ilikuwaje? Huyu hapa Modo. Hebu tuambie ilikuwaje?
Kile kitu kimefanyika kweli kabisa. Hakuna edit pale. Nilitumia hii midomo. Director alisema nitamchukua yule kuku, nitamrusharusha, nitawapa wale washikaji nyuma, si umeona pale? Lakini mimi kujiongeza nikampiga na juu kwa juu. Kwa hiyo nilikuwa ninaona kabisa na uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Na kweli kama kilivyotoka kimetoka kikubwa zaidi. Kila mtu, sio wewe tu. Kila mtu akiona lazima aogope kwanza.
Na location imetumika wapi? Maana location inaonekana kama ni sio hapa Tanzania.
Ya, wengi wanasemaga location sio Tanzania, na kwa mfano tungekuwa tunaongea lugha tu zingine ingeonekana kabisa hawa labda wa Zimbabwe au wa Nigeria huko, lakini kwa sababu tumeongea Kiswahili inaonekana ndo Tanzania ni watu waliofanya. Ile ni Mbeya bwana. Kwa kila kitu kuandaa location na mambo yote pale, huo uchawi wote amefanya Tom Jones. Yeah.
Bana, Tom Jones popote pale ulipo, big shout out kwako. Lakini kutaka kuicheki hii movie na uelewe kile ambacho tunakizungumza, ingia YouTube, icheki, alafu niambie ni scene gani nyingine ambayo wewe uliipenda zaidi ilikuvutia, alafu drop comment hapo chini tutakuwa umetisha. Alafu kikubwa sasa ni kutufollow kupitia account yetu ya Instagram kama YEMCO TV. Ukitufollow pale unakuwa unapata notification zetu, lakini YouTube pia ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu unakuwa karibu na sisi, unakuwa na familia yetu, unakuwa wa kwanza kupata notification zetu. Mimi naitwa Heseny Max. Thank you sana kwa time yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Big shout to my producer Msewa Mohammed, bila kumsahau cameraman wangu Johnny Jonas Go Brand na mtumbadi Professor Emmanuel nyuma pale amefanya vitu vikali setup na vitu kama hivyo. Tukutane next week muda na wakati kama leo. Mimi ni Heseny Max, yani HESENY_Max.